Sasa nilinyolewa nywele hivyo, nilikuwa na nywele mzuri sana, nilinyolewa nywele yangu yote na wao kunipatia nywele yangu na sikuona pale wametupa. And I have to sleep with you, you have to do me so many massages because you are not a queen, you are not my queen. Kuna kazi ya nyumba kule ni mateso, kwa sababu unarepiwa na the whole family, baba na vijana wake wote wanakurepu. Nilikuwa nao jela ambao wamerepiwa, wako huko wameoza kabisa.
Masimulizi ya mateso yasiyomithili na kutoyavumilia na kutoroka kwa mwajiri wake, alijipata kwenye jela kwa jina Maktaba baada ya kukamatwa na polisi, na hapa akabaini si yeye peke yake.
Wote wale ambao wako jela, wale niliwacha maktaba, ni watu 3000 wa mama wetu.
Je, aliwezaje kutoka huko na kurudi nchini?
Na kukuta mbaba mmoja ambaye alikuwa anaelewa kizungu sana huko jela ya maktaba. Nikamueleza na kizungu ya kwamba anipigie tu simu kwa kafili wangu. Akaja haraka sana na gari na akaniambia ni pole sana. Oh, pole sana, pole, nitakupatia exit. I have to give you an exit. You go back to your country. Bila huyo kafili wako kuja, huwezi wekewa kitu inaitwa exit. Wewe unaozea huko.
Taarifa za kuwa anarudi Kenya ziliwashangaza wafungwa wenzake. Walijipa moyo, walimpa nambari za simu za jamaa na marafiki, na alipofika
Napigia wazazi wangu, hello, wewe ndio mama ya fulani? Kama wewe ni mama wa fulani, mtoto wako ako jela. Nasikia tu mama amepiga nduru. Nikapigia mzee mwingine wa Kawangware, dada yako ako jela, kwanza ameteswa sana. Ameumaumwa huku kwa mwili na mtoto kiwete hapo alikuwa anampatiwa tu, anamuuma tu. Kazi yake ni kushinda na uma huyo msichana wetu wa Kenya. Sasa nikamwambia ndugu yake, ndugu yake alipiga nduru. Kila mtu nikimpigia simu anapiga nduru na mimi nazima simu. Nakuwa mpaka mteja, juu ananisumbua. Waniambia tutakuona wapi, tutakuona wapi. Nawaambia tu nyinyi jueni vile mtafanya, kwa sababu watoto wenyu nimewaacha jela.
Kati ya aliyopigia simu ni familia ya mzee Pius Wafula ambaye dadake Pauline Akoth bado yuko jela Saudi Arabia. Lakini ajabu ni kuwa yeye pia anasimulia kuhusu mateso ambayo dadake alielezea kila wakati walipozungumza naye kwa simu.
Nimefika huko sasa hiyo mwezi mmoja alikuwa anaongea kwa dakika karibu 3, tena anaongea haraka haraka na anafunga simu na katika. Ni kama anampimia ama sijui alikuwa anaweka simu hiyo na alikuwa amejificha mahali akipiga, hakuwa anataka na simu. Kazi ni mingi, silali, nafanya 24 hours. Ananiambia shemeji, mimi mahali penye niko saa hii nimefanya nini? Nimeshikwa, niko prison huko. Nikamwambia, hey, prison eh. Ilikuwaje ndo kafika huko? Akaniambia mimi nilishikwa niko ndani ya simu katika tena.
Kuna mama hapo ameoza kabisa, tulikuwa tunalala naye kwa mattress, hali yake ni mahututi, lakini alinielezea kwao ni Kenya, Utawala, Embakasi. Alikuwa anaitwa Catherine Mjaluo. Lakini hakuweza kunipatia namba ya simu juu hakuwa anaweza kuongea sana, alikuwa ameishiwa, yani mama ameishiwa kabisa mpaka damu hana. Tulikuwa tunamchoma tuna maji moto ambayo tunaletangiwa ya kunywa chai huko jela maktaba.
Haya ni baadhi tu ya masaibu. Sisi hapa kwenye Nipashe tumepokea arafa chungu nzima kuhusiana na swala hili. Je, tumlaumu nani? Kwenye mizani ni waziri wa masuala ya nje Moses Wetangula na mwenzake wa uhamiaji na swala nzima linalozunguka mawakala wanaowapeleka watu Saudia.
Serikali ifuatilie mkazo na itilie mkazo sana, wachunguze kwa makini.
Kuna kitu wanapatiwa ndio kwa sababu wako na bidii kuwatafuta wasichana na waende kazi Saudia.
Wananchi tumechoka, haki wapi tutaipata? Kila siku tutateseka, manake haki wanatunyima.
Job Mwaura, makala ya Utumwa.